Kinga, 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 kinga ni bora kuliko tiba. Ewe ndugu yangu sikia, vumilia nikwambiayo, kuna gonjwa limeingia, korona inatutishia. Tuzingatia madaktari na muhimu kufuatilia, barakoa kujivalia, mikono kutopeana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wanahabari, tumepiteni leo katika kikao hiki maalum kabisa mahususi kwa ajili ya kukufikishieni jambo kubwa ambalo Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa chini ya usimamizi wa Profesa Alhaji Muharram Pembe tunakusudia au tunatarajia kufanya mashindano makubwa kabisa ya kaswida. Kaswida hizo zenye ujumbe au zenye mashairi ya Uviko 19 au COVID au corona. Lengo la mashindano hayo ni kwa ajili ya kuhamasisha jamii waendelee kujilinda na waendelee kujikinga kwa ajili ya masuala makubwa kabisa ya ugonjwa huu, ugonjwa hatari kabisa wa corona, ugonjwa ambao umeikumba dunia na dunia nzima kabisa iko katika mfadhaiko mkubwa kutokana na maradhi hayo makubwa yaliyokumba dunia. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa imeona ichukue hatua hii kufanya zoezi kutokana na muonekano ambao umeonekana sasa hivi kwa watu wengi kabisa wameona kama ugonjwa huu tena haupo wala ugonjwa huu umeshatoweka na sasa hivi watu kama tuko salama, lakini sio hivyo. Ugonjwa huu bado upo, tena ugonjwa ni hatari na ugonjwa ni tishio. Tumeona tufanye mambo hayo ili tupitishe katika tungo za kaswida, kwa kuwa kaswida zinapendwa na watu wengi wa rika zote, na tumeweka hii ni fursa pia kwa vijana vijana wale wana talenti za mambo ya kuimba na ya kutunga, basi waje watunge hizo nyimbo, watunge hizo hayo mashairi yenye ujumbe wa namna gani watu watajilinda, namna gani watu watajikinga kutokana na tatizo hili au na janga hili la ugonjwa huu wa uviko. Pia kama nilivyosema awali, ni fursa kwa vijana kuja kuonesha vipaji vyao na namna gani kwa ajili ya kutumikia nchi yao hii ya Tanzania. Kwa hiyo leo tumewaiteni kwa ajili ya utambulisho rasmi kuwa hili jambo lipo la mashindano na litaanza Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi ujao, mwezi wa pili. Hii leo tumetoa tu utambulisho kama bango hapo linavyoonyesha, lakini panapo majaliwa, Mungu akijalia, tarehe 9 ya mwezi wa pili ndio utafanyika uzinduzi kabisa mkubwa wa kuanza mashindano hayo, na inshallah tunatarajia kupata kiongozi mkubwa kabisa wa kuweza kuja kutuzindulia hayo mashindano yetu. Lakini isitoshe tutakuwa na semina mbalimbali pamoja na washiriki, kwa sababu hii kama tulivyosema ni fursa, na waimbaji wetu na washiriki wetu ambao watakashiriki katika jambo hilo nao vile vile watapata fursa nyingine Kukaa na wataalamu wa mambo ya kaswida, kufundishwa namna gani ya mbinu za kuweza kukabiliana na uimbaji. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana, wako wataalamu wetu wa mambo ya kaswida, nao watahusika katika hiyo, jinsi ya kuimba kaswida zinaimbwaje, mpangilio wake, namna mashairi, namna ya kuingia katika vina, kwa sababu hata hizi kaswida nazo zina vina kama tunavyoona nyimbo zingine zinavyoimbwa. Kwa hiyo wataalamu nao watahusika katika namna hiyo, jinsi ya kuwafundisha vijana ili kuweza kuongeza ujuzi kwa kile kipaji chao ambacho tutakiona katika mashindano haya. Lakini isitoshe tutakuwa na wataalamu kama mnavyoona hapa, Dr. Omar na timu yake ipo, wanamwakilisha mganga mkuu wa mkoa, wao ni wawakilishi kutoka katika wilaya yetu ya Kinondoni, nao vivyo watahusika na madaktari kuwafundisha wale na kuwaonesha jinsi gani wale washindi ambao tutaondoka nao watakaobahatika kuwa fainali, wao nao wataingia katika ubalozi. Tutawafanya mabalozi sasa baada ya kutoka hapa pamoja na mshindi wetu mmoja, ili sasa kufikisha ujumbe huu kwa jamii yote ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna maneno mengi sana. Nia yetu na mazumuni yetu kuweza kulitambulisha jambo hili la mashindano ya kaswida zenye tungo za uviko 19. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu alijalie jambo hili liweze kufikia malengo yale ambayo tunakusudia, ili ujumbe uweze kufika kwa jamii na jamii ichukue tahadhari, ugonjwa huu bado upo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali ambao watatusikia au wametusikia, tuwapelekea zile taarifa zetu waweze kulisaidia hili jambo. Hili jambo kubwa, hili jambo ni pana, linahitaji hasa uwezeshaji. Tunaomba Wizara ya Afya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa serikali, wadau mbalimbali wa mashirika haya ya afya na taasisi zingine NGO, na mifuko mingine yote ya kijamii iweze kutusapoti, iweze kutusaidia ili tuweze kufikia malengo yetu, tuweze kufikisha ujumbe huo kwa jamii, namna ya kujilinda, namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.